Karibuni darasani. Leo nimewaletea hii nywele ni nzuri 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 sana, unaweza ukaibana style za tofauti tofauti. Ya, nywele ninayotumia ni kutoka Darling Tanzania na mimi ni Farida Othman. Kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana darasani na hakikisha una subscribe YouTube channel hii. So, hii nywele yangu natumia inaitwa Yaki, lakini kitu cha msingi ambacho unapaswa kukizingatia ni kwamba nakwenda kusuka yebo achia. Tunaelewana, wengine anasema ni drop out hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tunasuka alafu tunaachia, tunasuka tunaachia. Tunaachia upande upi, kushoto au kulia, ni jukumu lako wewe kuangalia video hii kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Lakini kabla sijaenda kwenye darasa langu hili la siku ya leo, naomba nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye ni mgeni na bado huja subscribe channel hii ya Farida Othman, hakikisha unagusa batani nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Na kwa wewe ambaye tutajifunza pamoja, basi video yangu mimi ya leo ina almost dakika 15 mpaka 16. Make sure kwamba unatenga muda wako na kuiangalia video hii, kisha baada ya hapo hakikisha unaniachia comment hapo chini. So tutakuwa tunasuka kama ambavyo tu tunasuka yeboyebo, lakini nitakapoongeza rasta kama hivi, nitaacha nywele moja afu nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili nitakwenda kuongeza rasta nyingine. Are we together? Nitaongeza rasta hivi moja, hii nitaiachia. Ukiangalia kidole changu hichi cha pili nimebana nywele hapo, alafu nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nyingine nitakwenda kuiachia. Upande gani naachia? Ukiangalia vizuri hapa nimeachilia upande wa chini. Sawa sawa. Na mistari yangu mimi nimeikata mistari kwa kunyooka, yani mistari haijapinda. Sawa? Kwa unapoongeza rasta, nywele moja iachilie, sawa sawa, alafu nyingine nenda nayo. Wakati mwingine utasuka mpaka pale ambapo utafikia mwishoni, lakini tofauti ya yebo achia na yebo ya kawaida kwamba hii tutaongeza mpaka pale ambapo tunaishilia ndo tutaacha kusuka. Sio yebo, kwa mfano yebo tukiwa tunasuka tutaongeza tutaongeza, alafu pale ambapo mstari wetu utatosha hatutaongeza tena, tutaendelea kusuka mpaka pale mwishoni ambapo itakuwa imekamilika. Lakini hii tutaongeza mwanzo mwisho. Tunaelewana? Kwa kama ulikata mstari wako, kumbuka wa mstari utauongeza nywele yako mpaka mwishoni. Okay? Yeah, ndo kama hivyo. Lakini nikwambie kitu kingine katika usukaji, kama utatumia nywele hii, nywele hii ni nzuri, ni laini, ni nyepesi, haijifungi. Kwa wewe ambaye ni mteja, hii nywele it's very amazing. Yaani unaweza ukaistyle wewe mwenyewe ukaenjoy. Sawa, mwanzoni hapa tutaanza kama ambavyo tunasuka yeboyebo, tutatembea kidogo ili kupata ncha. Kama ambavyo tunatembea kwa ajili ya kupata ncha, tutatembea almost hata mara 5 mara 6, tutasuka mpaka hata mara 6. Alafu tutakwenda kuongezea rasta. Ukiongezea hichi kidole changu cha pili imeibana hiyo nywele imening'inia huko, ndio nywele ambayo ninaiacha hii hapa. Sawa, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitakwenda kuongezea rasta hii, nitaibana, nitasuka tena mara ya kwanza, mara ya pili, nitakwenda kuongezea rasta nyingine. Yeah, kabla sijaenda mbali jamani, for international students we offer online course. You can use the number start with +255 for online class and more registration. But kwa wale wanafunzi wetu wa online class ambao mpo Tanzania, unaweza kutumia namba hiyo ambayo inaanza na 06. Tuna online class ambayo kwenye group letu sisi, lile group ambalo ni la wasusi, ambao tunajifunza kusuka, tunajifunza makeup na vitu vingine. Kiingilio cha group utalipia shilingi 12,000. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kuja kujifunza live, unatamani kuja kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi, chuo kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, na tunaposema tunafundisha basi sisi huwa tunamaanisha. Sawa, yani mafunzo ambayo mnayaona kupitia tunaposti YouTube, Instagram, TikTok, mitandaoni tunaposti, ni kwambie kwamba ni kitu serious, tunafundisha kweli. Lakini pia nikwambie ukija live utajua vitu vingi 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 mno.
Karibuni sana muweze kujiunga na mafundisho yetu. Karibuni sana muweze kutumia fursa hii ya urembo. Una degree yako, una diploma yako, una certificate yako, basi usiwe na shaka hata kama hujaenda shule kabisa. Umemaliza form 4, umeishia darasa la 7, umeishia form 2, njoo darasani. Elimu yetu sisi ni ya vitendo, tutakufundisha kwa vitendo na hautojutia muda wako. Sawa sawa, kama utakuwa una swali na chochote basi utaniandikia katika sehemu ya comment au utanipigia kwa namba ambazo wewe unaziona kwenye screen. Kuna wale ambao hamwezi kuja madarasa ya live. Umeshajifunza sehemu nyingi, umejifunza kwenye channel nyingi, huna mwalimu wa kukuangalizia, huna mwalimu wa kukufuatilia. Lipia 12,000 cha kuunga kwenye group, tutaendelea kuelekezana na kusoma baadhi ya vitu. So, baada ya hapo nitasuka mistari yangu yote sasa kichwa kizima. Tunaelewana? Baada ya kusuka mistari kichwa kizima, nitarudi upande wa nyuma, nitasuka mistari ya kawaida, alafu nitatumia sindano yangu ya crochet. Hii unayoiona nitabana kama hivi, nitafunga, nitabana, nitafunga, nitabana, nitafunga mpaka nywele yangu mimi ijae vizuri. Sawa sawa, eh? Umeona ninachokifanya? Kwa hiyo nitabana kama hivi, nitafunga, nitabana, nitafunga, nitabana, nitafunga, alafu nitakwenda kuonyesha ni hatua gani ambayo inafuata. Kuna wale ambao ni wanafunzi ambao mnatamani kujifunza, labda hujui chochote. Labda nikwambie sisi tunapokea mwanafunzi hata kama huna idea yoyote, cha muhimu uwe na nia. Sawa, jukumu la kukufundisha wewe tuachie sisi. Yaani njoo na nia yako thabiti, njoo na nia yako safi, alafu hayo mambo mengine tuachie sisi, tutakufundisha na hutojutia hata siku moja. Sawa. Baada hapo nywele yangu mimi nitaenda kuipaka mafuta vizuri. Unaweza kutumia mafuta yoyote ambayo ni either ya mgando, whatever. It's okay. Sawa. Then utaenda kupaka alafu utaanza kuchana kama hivi. You see? Baada ya hapo utaenda fanyia mteja wangu makeup na huu ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Hii ni style ya kwanza, unaweza ukaachia nywele yako kama hivi and then unaweza ukaigawa katikati, unaweza ukabana zingine ukaziachilia pembeni na pembeni, lakini pia unaweza ukabana ukaiachilia kama hivi. Unaweza ukabana design nyingi, wala unaopenda vidolidoli unaweza ukaizungusha kabisa vidolidoli vikakaa vizuri. Unaweza ukaiachilia nywele yako kama weaving. Umeona nywele inavyokaa vizuri jamani, wateja. Nywele kama hii ukitaka ijae sana kuna 70,000, 80,000 na 65,000. Kwa ni wewe tutatuambia unahitaji kwa namna gani. Mimi nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Subscribe channel yangu kwa mafunzo mengi mazuri zaidi. Asante na kwaherini.